Tuambie Malawi vipi? Mchezo ulikuwaje, lakini pia dakika zote 90 wewe kama Juma Mgunda ulizionaje?
Kwanza wale wote tumshukuru Mwenyezi Mungu, tumesafiri salama. Tulichotupeleka kule tumekifanya salama kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na tunarudi salama kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hilo ndilo kubwa. Lingine ni kwamba ile mechi imeshakwisha, tunafikiria mechi inayokuja tunafanya nini, kwa sababu ili mechi ile ikamilike, lazima mechi ya pili pia ichezwe. Kwa hiyo lakini kabla ya kucheza mechi hiyo, tunaenda kucheza mechi ya ligi. Kwa hiyo tutakapofika, tumefika usiku huu, na maana kwamba Mungu akijali, kesho tutakaa technical bench yangu, tutaangalia cha kufanya, na mimi kesho tutafanya recovery kidogo jioni, ndio kwa sababu tuna muda mwingine zaidi kabla ya kwenda Mbeya. Kwa hiyo nafikiri kwamba sasa tunafikiria hii ya Mbeya kwanza, alafu baada ya hapo tutakuja kucheza mechi yetu ile ya pili na Bata Bullets.
Maneno yalikuwa mengi kwamba huna cheti na vitu vingine. Hiyo situation ilikuwaje na ilikuathiri vipi kisaikolojia wewe kama mwalimu, lakini pia unajua kabisa vitu vyako vipo kamili?
Kwa hiyo unaweza kushtuka mtu akakuita jina lako, kama ukamwambia wewe unaitwa Neema, alafu ukastuka kwa nini umekuita Neema. Sasa ni kwamba ni kweli, unajua kila mtu ana haki ya kuzungumza na huwezi kujua anazungumza kwa nia gani, kwa nia mbaya kiasi gani. Lakini yote kwa yote mimi nilikuwa sina shida na hilo wala sijashtuka, kwa sababu ni kweli mimi nimesoma na vyeti ninavyo, lakini kilichonishangaza kozi zote ama za CAF au za FIFA, mwenye mpira wake hapa ni nani?
Unaondokaje wewe ndio umewasha taa?
Si TFF. Kwani si kwenda TFF tukauliza, bwana huyu bwana anasikia na vyeti vipi? Basi usiende huko. Wangenipata mimi mwenyewe basi, au wangenipigia simu. Lakini sikujua kwa nini ilikuwa hivyo, lakini mwisho wa yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba umo umejua kwamba muongo nani, mkweli nani na uhalisia uko wapi. Iko hivyo.
Mpaka sasa labda Simba baada ya kushinda labda wameongea na wewe chochote kuhusiana labda na kusalia klabuni hapo?
Unajua kazi tulioko ni kwamba kwenda kwenye haya mashindano, tumeenda kucheza mechi ile na bahati nzuri tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumepata matokeo mazuri. Kinachofuata sasa hivi ni kusubiri mechi nyingine. Ndio maana niliposema kwamba kabla ya kurudiana mechi ile tunakwenda Mbeya. Kwa hiyo tukitoka Mbeya tunakuja kwenye mechi yetu ile nyingine. Tukimaliza mechi hiyo nyingine, hakuna siri. Kama kutakuwa kuna jambo lolote nataka kuendelea, tutazungumza tu hadharani.
Labda mambo ni mazuri.
Hatuwezi kuwa kama wale waliosema huyu ana vyeti, ana vyeti wakati anavyo. Hapana. Ikifika swala la kuzungumza ukweli, tutazungumza ukweli, kwa sababu ukweli utasimama ukweli siku zote. Kama vile uongo. Uongo ndio kitu kibaya. Hata uongo namna gani? Hata jengo lile na ghorofa 800. Uongo kwa kupenda haraka utapanda lifti. Ukweli waja ngazi, nani atachelewa kufika? Lakini mwisho wa yote ukweli utajulikana. Kwa hiyo tufikirie ni hili kwanza. Niwapongeze kwanza wana Simba, wapenzi wa Simba, viongozi wa Simba, wadau wa soka kwa sapoti yao wanaotupa kwa ajili ya kutafuta matokeo. Hilo ndilo kubwa. Kwa hiyo wote kwa pamoja sasa tufikirie tutafanyaje hizi mechi ziko mbele yetu ili tuweze kupata matokeo mazuri. Haya mengine yote yanazungumzika na yakifika wakati wake yatazungumzwa, hakuna shida.
Shukrani sana kocha.
Barikiwe sana.
Asante.
Asante.